Msimu wa mvua, na kuna mvua nyingi katika eneo hili. Hiki ni kipindi ambacho maeneo kama haya huwa na mvua za masika. Ingawa ni kipindi cha mvua, lakini ilitubidi kufunga safari kuja kuitembelea familia hii, na wote walikuwa tayari kutukaribisha, maana walitusubiri kwa muda wa masaa kadhaa bila kujali kunyeshewa na mvua. Ingawa hapa kuna baridi kali, lakini watoto hupata njia ya kujiburudisha na kucheza pamoja bila kujali hali iliyopo. Tumeitembelea familia yenye watu zaidi ya 13, kuanzia bibi hadi mjukuu. Leo tunazungumza kuhusu binti yao ambaye alizaliwa tofauti na anaendelea kuishi maisha magumu, ambapo baadhi ya watu wanafikiri kwamba hayupo tena, lakini huyu hapa.
Nitwa Niyonsaba Epiphanie, mfite imyaka 17.
Epiphanie mwenye umri wa miaka 17 anapitia maisha magumu sana kwa sababu ya hali yake ya kiafya inayopelekea wakati mwingine inabidi hata kujificha ili tu kuepuka kukutana na watu na hata kuwasiliana nao, kwa sababu baadhi yao wamekuwa wakimnyanyasa na kumtupia maneno yenye kumfedhehesha. Kutokana na hali ya mwili wake, anasema watu wamemnyanyasa kwa njia moja au nyingine, ambapo wanaendelea kumwambia kuwa yeye ni tofauti na binadamu wengine, kwamba ana mgongo kama wa ngamia na mengine zaidi ya hayo. Kwa kawaida hali hii husababishwa na tatizo kwenye uti wa mgongo. Watu wengine wenye hali kama hii wana maumivu ya mgongo na kukakamaa. Wengine hawana dalili kama hizo zaidi ya mgongo kupinda kusiko kwa kawaida, ambapo hali hii humfanya ajihisi dhaifu kutokana na maumbile yake.
Uriga?
Mu wa gatatu segonderi.
Wa gatatu Segonderi. Ujya ubitsinda mu ishuri?
Ndagerageza.
Ugerageza.
Ingawa yeye ni dhaifu na anasengenywa hata akiwa shuleni, anasema anajaribu kuwa bora zaidi kwenye ufaulu wa masomo yake darasani, na hivyo ndivyo anavyolipiza kisasi dhidi ya wale wote wanaomdharau. Anapenda sana masomo na anasema ana ndoto ya kuwa mtu muhimu katika familia, ambapo atasaidia ndoto za watu wengine kutimia.
Muganga.
Ushaka kuba umuganga? Kuki wahisemo ubuganga?
Kubera nabikunze.
Warabikunze?
Sasa yuko katika mwaka wake wa mwisho kwa elimu ya sekondari. Mwaka huu anajiandaa kufanya mtihani wake wa mwisho na amejiandaa kufanya vizuri na kupata ufaulu mkubwa ili aendelee na elimu ya juu zaidi. Atakapokuwa amefaulu kwenda elimu ya juu, atakuwa akisomea masomo yanayohusiana na udaktari ili baadaye aje kuwa daktari bingwa. Ingawa anafanya vizuri darasani, anasema anahofia kutokuendelea na masomo kutokana na ugonjwa huu alionao unaomfanya mara kwa mara ahisi maumivu makali ya mwili. Sio sababu hiyo tu, bali wakati mwingine wazazi wake wanashindwa kumlipia karo ya shule. Na hii pia ndio sababu anafikiri kwamba anaweza kufukuzwa darasani kutokana na kushindwa kulipa karo ya shule. Anaomba Mungu amfanyie njia ya kuendelea kujifunza, kwani anajua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha mazuri ya baadaye. Moja ya wasiwasi wake mkubwa ni nyumba ambayo wanaishi imechakaa sana, na kutokana na mvua inavyonyesha kwa wingi, anaogopa kwamba wasipopewa msaada wowote wanaweza kujikuta wamesombwa na maji hivi karibuni. Anatamani wazazi wake wapewe usaidizi wa kukarabati nyumba au kujenga nyingine au hata kupata pesa za kununua mpya. Kupitia hivyo hawatakuwa na wasiwasi juu ya maisha yao kuwa hatarini.
Yewe nitwa Miburo Beata.
Beata mwenye umri wa miaka 39 ndiye mama mzazi wa Epiphanie. Anasema wanaishi maisha magumu sana, ukizingatia kwamba alishampoteza mume wake miaka michache iliyopita. Sasa analea watoto hawa peke yake na kukidhi mahitaji yao yote imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Ubwo ngubwo nyine umwana yaje kuvuka Ameze nk'aho ari muzima, ariko nyine amugaye amaboko n'amaguru.
Baada ya kujifungua mtoto wake wa kike, alionekana yuko kawaida bila tatizo lolote la kiafya, lakini baadaye akagundua kwamba alizaliwa akiwa mlemavu wa mikono na miguu. Binti aliendelea kukua, lakini mwili wake ulikuwa ukionyesha udhaifu mkubwa, na kila mtu aliyemuona alisema hakuwa kawaida, na alichofanya ni kumuomba Mungu amsaidie mtoto wake.
Imana izamukiza, nitamukiza kandi izabyihorere.
Kutokana na hali ya binti huyo, anasema hajawahi hata kufikiria kama binti yake angeweza kusimama na kutembea kwa miguu yake mwenyewe, kwa sababu ilichukua muda mrefu sana Epiphanie kuanza kutembea. Anasema binti yake alisimama na kuanza kutembea akiwa na miaka 5. Alikuwa amepoteza matumaini baada ya kumwona bintiye akitambaa, lakini baada ya kutimiza miaka 5 mama alisherehekea. Kutembea kwake kulirejesha matumaini yake na ndipo alipompeleka shule. Kutokana na kuwa dhaifu na kuishi mbali na shule, mtoto wa miaka 17 inasemekana anachelewa kufika shuleni kila siku, na akiwa kama mzazi anasema hana njia ya kutatua hili, na walimu wake pia wanajua kwamba mwanafunzi anajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini bado anaishia kuchelewa kufika shuleni. Akiwa kama mama pekee hapa kijijini mwenye watoto 6 pamoja na ndugu wengine wa familia wanaomtegemea, maisha hapa ni magumu sana. Anahitaji msaada kwa Wasamaria wema kumsaidia kulea watoto hawa. Anapendekeza kwamba hata angepatiwa mtaji wa kufanya biashara ungemsaidia. Mama watoto hawa anaongeza kusema kuwa swala hili la ulemavu wa binti yake ni swala kubwa la kiafya, ambapo anaomba msaada ili binti huyo apelekwe hospitalini. Anasema ikiwa hatatibiwa binti yake anaweza kulazimishwa kuacha shule. Familia hii ya watu zaidi ya 8 inahitaji mengi ili waweze kuishi, na maisha yao yanategemea juu ya mama huyu aliyefiwa na mume wake miaka michache iliyopita. Unaweza kuisaidia familia hii kwa maisha bora na matibabu ya Epiphanie kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii ya Giving Life. Katika maisha, watu wengi hutegemea mvua kwa ajili ya maisha yao. Kadri mvua inavyonyesha husababisha furaha kwa baadhi ya watu, lakini pia jambo hili linaweza kusababisha dhiki kwa wengine. Hata hivyo, tunaweza kukubaliana kuwa kuna nyakati furaha tunaipata pale tunapotembea kwenye mvua au tunapocheza kwenye mvua. Sote tumepitia sehemu hiyo ya maisha. Wakati wa mvua kunyesha, imetusaidia kuburudisha akili, nafsi na miili yetu. Usikasirikie mvua, haijui jinsi ya kunyesha kwenda juu. Asante kwa kuitazama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.